Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo tunakutania wajanja wa kimichezo kupata habari zile za kimichezo za ndani ndani pamoja na za nje ya nchi. Mbele yako ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, lakini sio shabiki tu, ni mwenyekiti msaidizi, makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke. Tupo naye hapa kuongea mambo mawili matatu. Kwanza kabisa ni adhabu ya Djigui Diarra kufungiwa mechi 3 pamoja na faini ya milioni 4. Tukitoka hapo tutaongelea kuhusu uraia wa Damaro bado ni kizungumkuti. Habari yako bwana mzee Mangia?
Avikwema, habari za weekend,
Mzima kabisa. Nzuri kabisa, sijui wewe.
habari za milike milike. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ni mzima, mwingi wa rehema. Ndio tunamaliza, tuko kwenye tunasubiria muda kufuturu tu kwa lazima kufuturu, bado muda mchache tu kufuturu. Tunaona wenzetu washamaliza, sisi ndio tunaelekea kumaliza ukingoni. Inshallah Mwenyezi Mungu, Jumapili ijayo ndio Pasaka yetu, tutafanya sikukuu njema.
Bana, natumaini umeiona adhabu aliyopewa Djigui Diarra, na wewe ulikuwa miongoni mwa mtu ambaye analalamika kwamba kwa nini kamati ya masaa 72 haifanyi kazi kwa wakati. Hatimaye wametoa bana hukumu ya mechi 3 pamoja na faini ya milioni 4. Wewe kama uliokuwa ukiomba adhabu hii ifanyike, umelipokeaje?
Mimi sababu naiona kwa mechi tatu, si malengo ya adhabu ya kamati ya masaa 72 wanachemka. Adhabu kwa ni miezi 6 au mwaka, sababu Diarra na matukio kujirudia,
Mimi niko yani hapa.
Diarra na matukio kujirudia kila mwaka.
Njoo Msimbazi, njoo Msimbazi.
Hasa unatoa mechi 3 na faini milioni 4, si adhabu hiyo,
Hii hapa center hapa mwanzo hapa.
si adhabu hiyo. Adhabu ni ndogo sana, ikawa funga mechi 6 au mwaka, sababu katoka na waandishi wa habari tu si kubwa sana. Sasa wewe unampa mechi 3, maana yake bado hujamfungia, atarudia tena na faini milioni 4. Mimi kwa maoni yangu adhabu ni ndogo kwa ajili Diarra. Ana mechi zaidi ya 4. Mechi zaidi ya 4, mechi ya dabi kamfokea maamuzi, mechi ya Azam, mechi ya Prison, mechi ya Mbeya City, mechi ya Mtibwa. Ikija mechi ya juzi ya Mtibwa kaonyesha kidole cha kati zaidi, maana yake Diarra kishaichoka Young African, kaichoka wana Tanzania. Ndio maana wana mchezo kawatuka na wana mchezo kupitia waandishi habari wa mchezo na wana mchezo nchi nzima, Afrika nzima katukana Diarra. Ndio maana national team kaachwa, national team kaachwa kulingana na matukio kila mara. Sasa unampa mechi 3, maana hujamfungia, hiyo ni kazi bure. Adhabu ni nzito, ilikuwa utoe miezi 6. Mbona Chuji alirudia Chuji kafunga msimu mzima. Sasa huyu nani? Hapana, maana bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 irudie tena.
Irudie sasa kumfungia tena.
Ni mechi 2, mechi 3, sasa mechi 1. Lakini hujamfungia chochote, hujamfungia. Atamaliza adhabu tena uwanjani, atarudia tena tukio lile.
Na wao watarudia tena kumfungia.
Refari aisha mechi ya Mtibwa na Young African kafungia miezi 6 mwaka. Manake yaani kama unamfungia refari na yeye ndiye umfungie miezi 6 au mwaka.
Refari aliotakiwa kumpa Djigui Diarra kadi yoyote, yani kumpa adhabu na kuacha kusita kufanya tukio lile, ameshushwa daraja. Inawezekanaje yeye kama alitakiwa kutoa adhabu akashushwa daraja alafu Diarra akaachwa?
Ndio maana mimi narudi kwa kamati ya masaa 72, wanaangalia kwa refari alifanya tukio kumtukana waandishi habari, unampa mechi 3. Refari kaisha mechi unamshusha daraja. Maana yake wanakonda, unaponda kinu kwa mabua. Maana yake hajafanya chochote hapo bodi ya ligi na kamati yake. Na kama bodi ya ligi na TFF ina shida. Sasa unatoa refari unamshusha daraja, alifanya tukio unampa mechi 3 na faini milioni 4. Maana yake sasa ni bure, atalipiwa na mashabiki, atalipiwa.
Umenikumbusha hapo kwenye kulipiwa na mashabiki. Haji Manara alitweet kwenye Instagram yake akasema kwamba huo unaofanyika ni utoto wa mchezaji kupewa adhabu alafu mashabiki wakaamua kuibeba hiyo adhabu. Ni kana kwamba kama wanamsifia hivi na kumpa kichwa kwamba wewe utakachofanya sisi tupo nyuma yako, tuko kubeba. Wewe kama wewe umelichukuliaje hilo la mashabiki kulitaka kulipa deni la Djigui Diarra?
Diarra kwani Yanga anafanya kazi bure? Sasa mshahara ajilipe mwenyewe, sababu tukio kufanya mashabiki wakifanya vurugu uwanjani, mashabiki wanalipa kama Simba na kise faction.
Tulipe sisi mashabiki, vurugu nafanya sisi mashabiki si uwanjani. Ulipe mshabiki, sio mchezaji kafungio umlipe mchezaji, maana unamunga mkono adhabu. Unampa kichwa. Mimi namunga mkono Haji Manara. Manara sababu ona kama watu wana ukosefu kama wa ngozi yake, hapana. Anachozungumza Manara sio chizi. Manara ana akili. Na hatuko hapa Msimbazi, yuko hapa angalia mpira. Manara ana akili timamu, ndio maana kazungumza vile. Mchezaji kafanya tukio, anastahili kulipa adhabu mwenyewe, sababu analipa mshahara, anafanya kazi, analipa mshahara, ilipe mwenyewe, sababu akumtoa mshabiki, kumtoa refari au kutukana waandishi habari, yeye mwenyewe kichwani mwake mbona watukane waandishi habari? Kwa maana yake Yanga kashaichoka. Wanayemlipia ni wapumbavu, ni wajinga, hana akili.
Wanamlipia?
Kwa nini mlipie mtu ana kazi? Diarra analipa, afanya kazi, yaani mtu mlipie, ajilipie mwenyewe, atoe mshahara wake, kama alipa mshahara milioni 10, atoe milioni 4, alipe faini dakika milioni 6 take home. Sasa yeye ana shida gani? Ajilipie mwenyewe, na kiongozi akimlipia kiongozi wao akiomba, naye serikali yani anaunga mkono anayefanyika, anaunga mkono anayefanyika kwa kipa wake, kwa mfanyakazi wake, na yeye mwenyewe pia anastahili kupewa adhabu. Hersi naye anastahili kupewa adhabu. Na shangaa kamati ya masaa 72 imemhukumu Diarra na refari, inamwacha Hersi.
Oa.
Hersi ana matukio mengi kujitoa uwanjani. Mechi ya dabi 5-1 aliingia uwanjani kwenye pichi, kikanuni hairuhusiwi mpaka timu kutoka uwanjani. Mechi ya 2-2 kaingia uwanjani.
Njoo hapo, chukua kamera hapo, njoo.
Mechi ya 2-1 kaingia uwanjani. Zaidi ya mechi 12 Hersi anaingia uwanjani.
Wewe ulizia hapo bwana, kuna mpira hapo atakuonyesha.
Sasa yule kiongozi au kiongozi wa matukio,
Kabla mataa hapo, kama unataka kuingia mataa.
maana kiongozi anayestahili kuingia kwenye pichi ni match commissioner, ni staff bench, manager na team manager tunaingia kwenye pichi.
Poa, mimi nafanya kipindi mwanangu.
Sasa yeye sijui kaingia mechi ya Mtibwa, kakanyaga pichi kabla timu haijatoka uwanjani kikanuni, mpaka timu kutoka uwanjani, wachezaji wote na marefari. Sasa kitu ingia uwanjani leo hii una maadhibu refari, una maadhibu Diarra, unamwacha kiongozi uwanjani. Anayestahili kukanyaga pichi kikanuni ni mechi meneja wa timu na staff benchi, na sio kwa sababu nipo kwenye kanuni. Sasa Hersi sio kiongozi, sio meneja wa timu, sio kocha msaidizi. Leo hii anaingia kwenye pichi anakanyaga pichi, maana yake kikanuni kavunja kikanuni. Zaidi ya mechi 8 Hersi aingia uwanjani amatuka kila mara. Sasa una mazibu refari mshadaja, unamfungia Diarra, unamwacha kiongozi wao. Kamati hapo inapepesa macho. Kamati ya masaa 72 na bodi ya ligi hapo inapepesa macho. Kama unambeba mtu mbebe, tujue hapo wana mchezo. Akili Hersi ana matukio zaidi ya 100 uwanjani anajirudia. Ukiangalia mechi hivi, mechi zaidi ya 18 anaingia uwanjani kabla ya timu haijatoka uwanjani. Sasa maana yake nini? Mpira unapeleka shimoni Hersi.
Lakini Mangia, tukisalia hapo hapo kwenye adhabu zilizotolewa na TFF, adhabu mojawapo ni ya mnyama Simba Sports Club kutoa faini ya milioni 10 baada ya mashabiki wa Simba Sports Club kuonekana kurusha chupa kwa wachezaji. Ili wewe kama shabiki, huwa lina madhara gani shabiki anaporusha chupa kwenye nani?
Mshabiki akiwa uwanjani, kama mambo hayaendi sawa, mshabiki anataka matokeo. Anataka matokeo yaende vizuri na refari asimune macho. Atimize sheria 17. Sasa kila tofauti mashabiki anakuwa miemko uwanjani, kila mtu na tofauti zake, arusha chupa uwanjani. Lakini ndio hivyo duniani, si Tanzania, duniani kote tunaona Misri, tunaona Wydad, tunaona Raja, tunaona Uingereza kwa mashabiki aingia uwanjani arusha chupa. Hiyo ni jambo la kawaida kurusha chupa uwanjani, maji. Wanahamaki, wanatempa mchezo, ngoma vitu kama viendi, chesha vitu vya gari. Hamna, ukiona mambo yanakwenda sawa, haukuti vurugu uwanjani, mashabiki kurusha chupa. Mechi nyingi, bado hizi mechi ya Ngweni, Idi pili, kuna vurugu gani Msimba na TRA? Hakuna mashabiki aingia uwanjani. Mambo yanakwenda safi, goli 3, hakuna za makando makando. Ndio hivyo. Lakini kuna tofauti, lazima mshabiki atahamaki. Tofauti, mtu anacheza foul anaacha, kama mechi ya Mtibwa, kama mechi ya nani ya Pamba. Mpanzu kavuta ndani ya box, refa kaacha. Kwa hiyo ndio kinaashiria kurusha chupa uwanjani. Mtu anapewa mtu anavuta ndani ya 18. Ndani ya 6 refa anaacha.
Ndio maana refa kupigwa au mshabiki kuingia uwanjani, mashabiki au kumchupa chupa za maji uwanjani, ndio vitu matukio ya uwanjani hayo, ndio matukio. Ndio maana mashabiki ukiona mechi inaisha salama, refa kwa sahihi, kata penalti halali, foul halali, kadi nyekundu halali, akili makando makando, ndio maana unavurugu mashabiki uwanjani, wanaingia uwanjani, ndio kama hivyo.
Nasema na mzee Mangia, tumalizie na hili hapa sakata kubwa kabisa ambalo bado linawameng'enya mashabiki wa Simba pamoja na uongozi wa Simba Sports Club kuhusiana na uraia alionao Damaro, namba 6 ya Simba Sports ya Dar es Salaam Young Africans. Wewe kama shabiki unahisi yasemwayo yapo au bado linakuja kwamba Damaro sio Mtanzania?
Mimi nasema siku nyingi kabla uraia wake, sababu ile ndugu yangu iko migration, wanaitwa tarehe 10 mwaka jana, akitoa uraia wakaenda Dodoma, wote watatu wanauzwa kwa Kiswahili, wakisha kujibu kisheria apewe uraia akae nchini miaka 10, miaka 7 bila kusafiri. Sasa mtu ana siku mbili unampa uraia Damaro, mtu ana miaka 38. Wakopo wawili, mwingine kakataa acheza JSK Nigeria, kaja kucheza na Young Africans Zanzibar, passport inasoma nje. Hata ya Damaro akatasafiri Fenerbahce wapi Misri, inasoma nje passport yake, haisomi Tanzania. Wewe ni mwingine. Sasa mtu ana miaka 38 unampa raia. Nini kitu Tanzania? Mbona kucheza? Mbona kumuita kocha? Kama kweli uraia halali. Maana yake hawa watu wa migration na waziri kakosea kutoa uraia pacha, haruhusiwi. Raia pacha labda mama Mtanzania, baba Mtanzania, mama ni mtu wa nje. Sawa, hiyo unapewa. Akimtwa nchini hata miaka 10 hana, unampa uraia. Unakwenda wapi?
Lakini si ndio haya haya yanayotokea kwa Kibu Dennis.
Kibu Denis tofauti, Kibu Denis na huyu Damaro. Kibu Denis atoka kwenye kambi ya Burundi, lakini muda akiwa mdogo kwenye kambi, akiwa mgongoni, akiwa mchanga, na kacheza national team ya vijana hata 17. Kibu Denis kazura Mbeya kote kule, kazura timu na vijana za Mbeya City, kazura timu nyingi, Mbeya Kwanza, Mbeya City, Prison, kazura sana. Anatafuta kujitafuta mpaka sasa kaipata, kaja Simba. Baada kuja Simba na Simba kumhitaji ndio sio raia Tanzania. Ishatoka siku nyingi sana. Hata ule nani huyu Said Maulidi SMG hivyo hivyo, Yanga analamisha bala hilo, sio Mtanzania. Simba ni msajili, sio Mtanzania. Ikaja Ramadhani Waso, Simba ni msajili from Burundi, sio Mtanzania. Yanga huyo. Au tarabisha ni Yanga. Mambo mengi sana. Ikaja Laden Kimti, wote hao. Lakini sasa wewe mtu kaka zaidi ya miaka 30 40, timu kikika mpaka nafariki. Ni raia Kongo, akaja pia uraia. Ni ngumu. Lakini mtu ana siku mbili kwa matakwa ya watu fulani, kwa matakwa ili mambo yaende. Si kweli. Ndio maana feli na mambo yao ni Mwigulu Nchemba, waziri mkuu. Ndio kataka kwa Singida. Sababu Yanga anacheza 13 wa kigeni. Yanga kikanuni wachezaji 13, Simba kwa sahihi, na sisi na mashabiki wa Simba wana mchezo tunapiga kelele sana kwa uraia Damaro, si halali.
Kesi ipo kasi sasa hivi inasubiria kutolewa majibu.
Mimi na mdhamini wa simu Said Simemba kusema na Yusuf Kagoma na Moses Abraham afunge Damaro, mimi ndo katuani kutajia Damaro akaida sasa. Tunaona kuna mechi dabi au kimataifa, kafanya kimataifa kafanya nini? Mechi ile hali mechi gesi.
Shida hapa tunaongelea uraia, sio uwezo.
Ndio maana hivi hata uwanjani mimi lazima kiwanjani mimi niweke Damaro, mimi na mdhamini wa simu Tungo Punda, Said Hamisi Ndemla, Yusuf Kagoma, utayari wanajua kitu kichwa, anataka kitu kichwani, sio Damaro. Damaro miaka 38. Sasa huyo sio Mtanzania, sio unampa raia kaukana nchi yake, hapana. Hata miaka 10 Tanzania ana, unampa uraia. Hata miaka 7 ana. Mtu ana siku mbili, wiki mbili unampa uraia makajarisha dogo. Manake mtu wa migration anahusika. Mtu wa migration akiwemo hata waziri mkuu sasa, waziri wa fedha ana shida sana Tanzania hii. Mapenzi mbele. Ndio maana shida Tanzania tuweke mpira. Hataendelea kama hii. Sikufichi shida hii. Ni sisi wetu tunataka sisi makando makando. Yanga anachai 13 wa kigeni. 13. Ndio maana kesi iko kasi. Simba kwa sahihi. Mimi naunga mkono sasa viongozi wako. Na mimi niko nyuma yao. Nitaipiga debe sana. Bora watu wanyonye mbali. Mimi nataka haki. Kama kupo haki tena kweli, Kama kwa Kibdeni sawa. Sasa kuna haki gani pale? Mtu ana siku mbili unapora eti Damaro. Mwingine kwa Imani Mkeke. Mwingine kwa JS Kabylie Nigeria. Kucheza na Yanga hapa. Ule Bubas Mtanzania. Wapi? Passport anasoma nje. Passport yake inasoma Guinea. Huyo anasoma nani awa Cape, wengine anasoma nani na Ghana. Aisema Tanzania kama hii Damaro anasafiri kwenda Rabat Morocco, inasoma passport ya nje, sio Tanzania. Anatua ya nje kama ni mwajiri wa mchezaji kigeni foreigner. Sasa leo hii itakwenda wapi? Tuache siasa. Damaro ni mchezaji kigeni, Yanga ina wachezaji 13 wa kigeni. Waache siasa. Simba kosa hii. Kama bodi TFF na haki na waziri wa mchezo na msisi waziri wa mchezo, sababu ni mwelewa, akae chini awaite wote. Damaro mechi za Damaro zote anyang'anywe pointi kikanuni. Mechi za Damaro zote CRDB mpaka ligi kuu, Yanga anyang'anywe pointi, afu ije mambo mengine kama kweli tufuata sheria 17 za mchezo. Kama mna kuna siasa, Yanga hizo kunyang'anywa pointi. Damaro sio Mtanzania, Damaro si Mtanzania. Hiyo mchezo ni mgine. Hiyo ni mgine. Kwa Watanzania wengi wawe makini sana, wasikilize kwa makini. Damaro sio Mtanzania. Mechi anacheza Damaro yote anyang'anywe pointi Yanga African. Kikanuni kwa wenzetu pointi ushanyang'anywa pointi tayari. Siku nyingi ushanyang'anywa. Lakini sisi Tanzania makana magano mengi tunabebana. Tuache usiasa kwenye mpira. Hatutafika mwakani AFCON namna hii, hatutafika siku hizi namna hii. Chama cha mchezo, waziri wa mchezo, na msihi sana ombi langu, na mjaze waziri wa mchezo ifanyie kazi sana na migration. Huu raia wa Damaro si halali, si Mtanzania. Naunga mkono viongozi wangu, naunga mkono mashabiki, tushikamane ili swala la Damaro na mwaka huu tushikamane. Simba ni mabingwa mwaka huu.
Shukrani sana.
Asante.